Na mataifa ya Afrika yametakiwa kuwekeza pakubwa katika mifumo ya kiafya ya jamii, halikadhalika wafanyakazi wa afya mashinani kama njia bora ya kuimarisha huduma za afya mpaka mashinani. Daktari Henrila Temba, ambaye basi ni mtaalam wa magonjwa katika Umoja wa Afrika AU, anasema kuwekeza katika wahudumu wa afya ya jamii na mifumo sio tu kutaboresha ubora wa huduma bali pia matumizi ya afya kwa muda mrefu. Daktari Temba alizungumza na waandishi wa habari katika hoteli moja jijini Nairobi, Mombasa, kando kando mwa warsha ya kuimarisha uwezo wa afya ya jamii, hafla iliyofadhiliwa na AU chini ya ufadhili wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa almaarufu Africa CDC.
Recently, Africa CDC and partners conducted a survey to determine the landscape of community health on the continent. So in that survey, we realized there are a number of gaps that still exist. For instance, there were 42 countries that responded to that survey. Out of those 42 countries, up to 18% of the countries still don't have the community health strategic plan. And for the countries that do have the community health strategic plan, only 55% of those member states have costed their strategic plans. We also still have a major gaps when it comes to investment cases in community health. For a long time, community health has been perceived as an expenditure. That community health does not bring any added value economically on the public health. But recently studies shows that community health is a smart investment.
Community health actually is very important. It is the foundation of our health system. Currently, as we are looking at achieving SDGs and the UHC, community-based primary health care has been found to the best method, which will increase access, availability, and quality health services to the people at the grassroots. It has also been shown it is the most cost-effective in terms of using resources and putting services in a manner that are comprehensive and integrated. It makes use or most use of the resources that have been attained. So this in the long run will help us in achieving universal health coverage nationally, but also regionally and in the continent of Africa.